Ndugu mtazamaji unayefuatilia chaneli hii, pichani ni Mchungaji Elia Mwamfupa wa kanisa la washiriki wa Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania BST lililopo Makwale wilayani Kyela mkoani Mbeya, akiwa na washirika wake waliojitokeza katika kupambania uhuru wa kuabudu katika imani waipendayo na kupinga kufuata imani ya kanisa la Wabaptisti Tanzania KWT, ambapo zimesikika tetesi za kuwepo kwa tangazo la kuvamia na kuteka mali za kanisa la BST wanachama wa Jumuiya Kuu ya Tanzania lililopo Makwale pamoja na mchungaji wa kanisa hilo. Tetesi hizo zimetolewa juzi siku ya Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024 na Mchungaji David Wasungu Mugwila wa kanisa la Wabaptisti Tanzania KWT lililopo Nyeleke Kyela mkoani Mbeya lenye nia ovu ya kuvamia na kuteka mali za kanisa, mchungaji pamoja na washirika wa kanisa hilo. Na uvamizi huo unaongozwa na washirika au waumini wa kanisa hilo la KWT leo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ndugu mtazamaji, kutokana na tetesi zinazoendelea kwamba watu hao wamepanga kuvamia na kupora mali pamoja na washirika na mchungaji wa kanisa husika, hivyo pembeni mwa kanisa ni wanawake wakiwa wamebeba ngoma tayari kuarifu umma, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wenye mamlaka ya kulinda raia pamoja na mali zao, mapokezi ya shari watakayokuja nayo wavamizi hayo, kuanzia leo, kesho, hata kesho kutwa mpaka amani itakapopatikana. Hivyo ndugu mtazamaji, ombi la Mchungaji Elia Mwamfupa na waumini ni kutoka kwa waumini, wananchi pamoja na viongozi wa dini, wanahitaji maombi yenu ili waweze kupata uhuru wao wa kuabudu imani waitakayo na si kuabudu imani wasioipenda, kwani kila mtu, kila raia Tanzania anao uhuru wa kuabudu dini yoyote anayoipenda yeye, anayoitaka yeye, na si kulazimishwa kufata imani asiyoipenda, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu ya 3, haki na wajibu muhimu, kifungu namba 19 1, uhuru wa mtu kuamini dini aitakayo. Hivyo kila mtu anao uhuru wa kuabudu na kuamini dini aitakayo yeye, na hii inatokana na haki na wajibu wa haki na